Hizo tozo zilikuwa hamna.
Hamna. Mheshimiwa Waziri mwenyewe Mwigulu Nchemba anasema ya kwamba ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwenye mafuta kila mwezi isingetolewa kungekuwa na mfumuko wa bei ambao ungesababisha athari kubwa kwenye uchumi ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha.
Eh, eh. Eh.
Kwa hiyo serikali imezuia kupanda kwa gharama za maisha.
Hebu tumsikilize mheshimiwa, pengine atatulisha tukashiba zaidi wananchi ambao wana sita sita kutoa hizi tozo.
Ah. Umeona?
Jamani, toa tozo kwa maendeleo ya nchi.
Kwa hiyo ya nchi.
Eh, ya.
Gharama za maisha zimepungua kwa ruzuku ya bilioni 100, dadangu, kwa upande wako.
Nini?
Gharama za maisha.
Eh.
Hii nini yake, naomba mwache kidogo.
Yuko obvious.
Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yaani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. E, kusamehe tozo ya miamala kwenye utozaji wa kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki yani ATM kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50 kufuatana na kundi la miamala.
BT Busy Traffic.